Thamani ya nguvu za wananchi mpaka sasa ni shilingi 21,613,000 na shilingi 400. Mheshimiwa Mbunge, shule hii imefunguliwa rasmi tarehe 6 mwezi wa kwanza mwaka 2023 na kuanza kutoa huduma kwa wanafunzi 246, ambapo wanafunzi wa kidato cha kwanza hadi sasa ni 132, kidato cha pili ni wanafunzi 80 na kidato cha tatu ni wanafunzi 29. Shule ina jumla ya walimu 11 ambao wanafundisha shule hii.
Rukwa juu, Iboma juu, na Mbizi hawapo hapa, Loyo wacha we. Haya, asanteni sana wanangu, nimefurahi sana leo kufika kwenye shule yetu ambapo ni hitaji la wazazi wetu wa kata hii ya Udinde, vijiji viwili, ili msitembee tena kwa miguu na kupanda mabasi na bodaboda kutoka hapa mpaka Kapalala. Miaka ya nyuma sisi wenzenu wakati tunasoma hakukuwa shule ya sekondari wala Gua, Ngwala, Udinde, Rukwa, Kapalala, Mbangala, Maleza, hakukuwa na sekondari wala Mkwajuni. Mkwajuni zimekuja juzi tu. Sisi enzi zile tulisoma Mbeya. Kwa hiyo kufaulu anafaulu mtu mmoja au Kapa kabisa. Nakumbuka mwaka wangu mimi mwaka 1989 nilifaulu mimi mwenyewe peke yangu ndambira makofi. Haya, lakini siku hizi mnafaulu mpaka 40, 30, lakini yote hiyo ni kumpongeza Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan na Chama cha Mapinduzi kwa kuweka sera nzuri kwamba saa hizi tunatakiwa tujenge shule kila kata, tujenge sekondari. Na wakati mwingine kama wanafunzi ni wengi, kata moja tunajenga sekondari mpaka mbili. Tumeshaanza Mbeya pale, Dar es Salaam, hata Mkwajuni tumeanza. Mkwajuni tuna Maweni sekondari, tuna Sume sekondari, kwa sababu shule ni nyingi na wanafunzi ni wengi. Kwa miaka mbele huku unaweza kushangaa tukajenga sekondari nyingine labda Rukwa na kadhalika. Sawa sawa jamani, eh? Kikubwa ninachoweza kusema hapa, nimepokea risala. Ziara yangu ya leo ni kubwa sana na tutaimalizia kesho kutwa. Kwa hiyo mimi nipo leo, kesho na kesho kutwa naenda kumalizia Kapalala. Kwa hiyo mbunge yuko kwenye kata hizi mbili kuanzia leo mpaka kesho kutwa. Tutaonana huko, tutaonana makanisani, tutaonana kwenye mipira huko. Nasikia kesho kuna mpira, leo tuna mkutano wa hadhara hapa, tutaonana. Karibuni sana, tusalimiane. Sawa wanangu? Mimi niwatakie kila la heri, lakini naomba msome sana. Msome sana. Mulugo Sekondari navyojua mimi haitakuwa na mapungufu yale ambayo mimi nakuwa na uwezo nayo, kwa sababu haiwezekani shule ya Philipo Mulugo ambaye ndiyo mbunge halafu mwe na changamoto si ya umeme, si photocopy machine. Nasikia hapa unamwambia mheshimiwa mwenyekiti hapa hata uwanja bado, si ndio? Kwa nawasihi sana mtengeneze uwanja, sehemu za kujenga uwanja zipo.
Tulipata changamoto kidogo mteremko na vibuyu vikubwa, lakini tupo mwishoni kwenye kumalizia.
Mteremko mpo mwishoni, mfanye fanye kidogo.
Asante.
Au siku mkiona kuna excavator inatengeneza barabara hii, mje mniambie, nitaweka mafuta tupate kiwanja.
Makofi mengi.
Siku ambapo TARURA watakuwa wanatengeneza barabara kutoka Kapalala kuja Udinde, najua yale magari makubwa yanakujaga na excavator. Mwalimu mkuu au mheshimiwa diwani atanipigia simu, mimi nitaongea nao, nitaongeza mafuta lije likwetue uwanja tupate uwanja mzuri eti kwa gharama zangu eti. Lakini hapo mambo mengine nimeyaona hapo mawili hapa yako ndani ya uwezo wangu. Nimeona hapa swala la transformer ya umeme. Nikirudi Mkwajuni Jumanne nadhani nitakuwa ofisini pale. Nitaongea na manager TANESCO. Tena mimi siongei na, nitaongea na manager TANESCO wa mkoa. Akishindwa nitaongea na mheshimiwa waziri. Mimi ni mjumbe wa kamati ya nishati na madini taifa. Kwa hiyo mambo ya umeme haya mimi ndio nayachunguza pale bungeni. Siwezi kukosa transformer. Eti? Siwezi kukosa transformer moja kuleta kwenye shule maarufu kama ya Mulugo Sekondari. Kwa hiyo najua transformer mmepata, hakuna shida, itakuja.
Lingine ni photocopy. Ah, jamani. Kweli mimi Papa Mukulu nishinde photocopy ya milioni 3? Kwa hiyo nina kamfuko kajimbo pale, nimewasaidia photocopy sehemu nyingi tu. Kwa hiyo mzee kilongozi nilikuwa namwambia pa gharama yake, ananiambia milioni 2.5. Mwalimu mkuu akasema milioni 2. Mimi naongeza milioni 1 nyingine kwa ajili ya miundombinu ya photocopy.
Asante.
Kwa hiyo nitachangia Mulugo Sekondari milioni 3 muweze kupata photocopy, muweze kupata printer na limu na makorokoro na mawino yale chakachaka. Furahi sana kuwaona wanangu. Mimi ni kaka yenu, nimezaliwa Udinde, sawa eh? Nimezaliwa hapa hapa, nimesoma hapa hapa Udinde. Kwa hiyo mimi ni mtoto wenu, mimi ni zao lenu, na muendelee kuiga yale ninayofanya mazuri, mabaya muache, lakini angalau mazuri mwe mnayachukua, sawa eh? Ili baada ya mimi tupate mbunge mwingine anayetoka huku huku tena, msomi kama mimi. Mimi nitafurahi sana. Mimi nitafurahi sana kama miaka ya mbele huko tutapata watu kutoka TRA, asema mimi nimesoma Udinde, mbunge nimesoma Udinde, mtu anafanya kazi benki, mkurugenzi, mkuu wa wilaya, sijui nani, maafisa wa serikali kutoka wapi? Udinde. Kwa ndugu zangu walimu, nasikia mko 11 hapa. Mimi ni mwalimu mwenzenu, mimi ni mwalimu wa economics na history. Mwalimu Zota, sijawahi kukuona, ndo nakuona leo, nimefurahi sana, risala yako imejaa hekima na busara. Lakini ipo siku nakuja kukaa na staff na walimu tuongee mambo ya kiwalimu walimu. Machangamoto ya walimu ni mengi, mara mishahara ichelewe, mara si mimi namba yangu imefanya hivi. Yote mimi kaka yenu mwe mnaniambia, nitakuwa nawasaidia.
Asante.
Mimi mwe mnanipigia simu kama mnampigia mtu yoyote tu. Kwa sababu ukisema tu mimi natoka kuna mwalimu mmoja ananipigiaga simu hapa, ametoka Manyara, si yuko wapi? Mwalimu ni wewe? Njoo, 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 njoo. Huyu bwana mimi ni rafiki yangu, simfahamu hata kwa sura, lakini nina namba yake, nimeandika mwalimu kwenye shule yangu Mulugo Sekondari. Yeye alipoteuliwa tu, alipoona tu serikali imempanga Mulugo Sekondari. Sasa kumbe Mulugo anamfahamu, akanipigia simu, akaomba siku si upata wapi namba yangu? Huko uko Manyara Arusha huko. Akasema bwana wewe ndio Mulugo, mimi nimechaguliwa kwenda Mulugo Sekondari. Wewe ndio mbunge ulikuwa naibu waziri. Nikasema eh. Akasema nakwenda kwenu. Nikasema nenda, ni kuzuri, kuna samaki. Umeoa? Kwa hiyo kama angekuwa hajaoa angeoa mbungu huku huku. Lakini ameshaoa tayari. Kwa hiyo mwalimu karibu sana. Lakini nadhani nilikwambia vizuri. Uwe na amani. Na uendelee kunipigia simu, ni kaka yako. Walimu wote naomba tu tuzoeane, tuwe marafiki ili mfanye kazi kwa amani. Mapungufu yenu yote wala mwe mnaniambia. Sawa walimu wangu. Tungependa pamoja mnakaa mnakunywa na chai vizuri kabisa asubuhi safi kabisa. Hii shule ni shule ya kisasa. Nimefurahi sana walimu.